Na hapa ni tunawasaidia kwa sababu kuna wengine huwa wanatumiaga power ya kuongea, yaani nikiwa naongea mimi na mwenza wangu inanifanya mpaka nakuwa muoga kwamba mi siwezi kupata haki yangu kisheria, lakini kumbe nina haki yangu naweza nikaipata. Labda tulikuwa tujamalizia kwa sababu tulienda.
Labda nijaribu kuweka mambo sawa kwenye hili swala. Tukisema tumechukulia au tumepresume umeoa au umeolewa baada ya kukaa na mtu miaka 2 na kuendelea, na ukajijengea ile reputation kwamba ni mume na mke, ile tunaita ni rebuttable presumption, ambayo msipobisha mkakubaliana ndoa inaendelea. Lakini mkija mkisema bwana, tulikuwa tunaishi tu lakini sio kama mume na mke, ile kitu inaishia pale. Na kama mlikuwa kuna mali mmechuma, kuna watoto wamezaliwa, mtagawana kama sheria inavyotaka. Kama kwa kuna mali mtachuma, mtagawana kutokana na extent kila mtu alivyochangia, na kama kwa kuna watoto pia watapewa haki zao. Ambao tunapelekea kwenye kipengele cha watoto, tunasema watoto wa nje ya ndoa. Haki zao ni nini? Kwa sababu ukisema mtoto wa nje ya ndoa, ukishamuita mtoto asiye halali, tuna kichwani tunachukulia kwamba huyu mtoto tayari hana chake. Lakini kisheria huyu mtoto analindwa kuliko kitu chochote. Analindwa kwa mantiki gani? Tuna hii mantiki tunasema kwamba, sisemi vibaya, lakini unakuta mdada anasema kwamba nikitaka kukaa na mkaka fulani, labda niende nikamzalie mtoto, alafu hiyo ndio itakuwa ni engo yangu ya kwenda kuishi pale, au engo yangu ya kuanzia pale, labda tunasema kama vitega uchumi, kutumia tunaonaga kwenye tamthilia zetu na kwenye maisha yetu ya halisi. Sasa nataka kujaribu kuclarify kwamba hapa analindwa ni mtoto. Kitachomfanya mwanaume akuhudumie wewe mara nyingi ni ile ndoa. Ndoa ndio itakupa nguvu ya kisheria kudai kwamba mimi nahitaji matunzo, naita maintenance. Na maana hata mara nyingi mkiachana kwenye ndoa bado una haki ya kudai matunzo mpaka upate wengine. Umeona? Kwa hiyo ndoa ndio inajenga hiyo haki ya kudai. Lakini mtoto yule tutamlindaje? Mtoto yule hana kosa, hata kama alizaliwa ni nje au vyovyote, lakini hana kosa. Kwa hiyo ile sheria zote zinamlinda. Ana haki ya matunzo kutoka kwa baba na mama, lakini sasa kwa baba, maana sheria imetulengea sisi wanaume sana kutunza. Ana haki ya kila kitu ambacho mtoto yote ana haki nacho. Kama kuna msiba bahati mbaya, mtoto yule ana haki katika mali za baba. Kwenye sheria ya mtoto inasema kwamba hatutakiwi kumnyima mtoto haki ya kurithi katika mali za baba yake. Hiyo ndio sheria. Kwa hiyo mtoto wa ndani, wa nje, wote tunawatreat hivyo hivyo. Kuta kuna mazingira unakuta watu wanakaa vikao wanatenga kwamba watoto fulani ni wa nje hatuwatambui, watoto fulani ni tunawatambua. Hapana. Sheria ukienda mahakamani na ndivyo sheria zetu zilivyo. Kwa mfano tuna kesi zinaendelea mahakamani. Ukienda mahakamani watu wengi wanasema kwamba huyu katoka nje ya ndoa akafanya kitu ambacho sicho, sio dini haikubali. Mara nyingi tunasema kwamba ukishakuja mahakamani hapa tuna apply sheria zetu za nchi. Tuna apply sheria za ndoa, tuna apply kwa mfano sheria za Kiislamu kama zile, kuna kitu kinaitwa Islamic Restatement Act. Tuna apply kama ilivyo. Kuna sheria zetu hizi za urithi na mirathi. Lakini kingine tutilie maanani kwamba tukija hapa tuna apply sheria za Tanzania. Sawa. Ukitaka hizi kanuni za kidini, Qur'ani au Biblia, unasema kwamba nini hizo, labda mngeenda labda kwenye hizi mahakama za Kiislamu za kidini na imani, lakini ukishakuja mahakamani mtoto ni mtoto. Umeona? Na hata mnaweza mkaenda kule, lakini mwisho wa siku lazima mahakama ndio itatoa final say kama bado mna mgogoro. Na kama mna mgogoro mkaleta mahakamani mnasema kwamba huyu mtoto hatumtambui, hicho ni kitu ambacho siku hizi tunachukulia kama ni kitu cha zamani sana. Na tangu mwaka 2009 mtoto ni mtoto, hatuwezi kumbagua na haki zake zipo kama sawa. Sasa ukisema kwamba mimi ni, tuseme kwa ubaya, utaniwia radhi, mchepuko. Lakini kukaa kwa na huyu mwanaume, ngoja nimzalie mtoto, alafu ndo nitakuwa napata hela kupitia hapo. Hapo yeye ana kisheria anabidi amtunze yule mtoto na sio wewe. Kwa kuwa kwa sheria yetu tunasema kwamba huwezi kubenefit kwenye kitu kibaya. Umeingia mahusiano ambayo sio kijamii tunatambua ni mabaya. Sasa huwezi kuchukulia hayo mahusiano kama kitegea uchumi, kwa sababu sheria haiwezi kukuruhusu uka benefit kwenye kitu kibaya. Tunasema a person cannot benefit from his own wrong. Kwa hiyo ikifika hiyo stage, wewe kama mchepuko kwa lugha yetu hii, huwezi kusema kwamba hapa ndo nishajipatia mali. Yule mtoto ndo ana haki na wala sio wewe. Kwa hiyo ndio sheria yetu ilivyokaa.
Haya, kazi kwako wewe ambaye ulikuwa unakuwa na fikra hizo kwamba unahisi na wewe pia utaponea hapo. Hapana, hii inakuwa ni haki kwa ajili ya yule mtoto ambaye unakuwa uko naye, na huwa naona kama Inatumikaga kitofauti sana, lakini pia nadhani kuna umuhimu wa kuendelea kuwakumbusha watu kuendelea kuandikaga urithi. Kama wengi hatuna, Watanzania hatunaga hiyo desturi, sijui labda wapo ambao wapo, lakini sio ile kwa wingi sana watu kuandikaga wills zao kwamba mimi nina urithi wangu uko hivi na hivi, wagaiwe watoto wangu wote hivi na hivi na hivi. Hatuna hiyo desturi sana kama kwa wenzetu.
Wengi kwa mfano ukija kuniambia mimi niandike urithi, mimi nitakwambia unanitakia mabaya, kwa maana unaniombea nife. Kwa hiyo ndo tamaduni zetu na huwa inatuponza sana. Kwa mfano unakuta baba ana mali zake, sawa, anaandika urithi. Kwenye urithi sawa, ukiandika urithi unaweza kugawa mali unavyotaka. Kwa mfano sheria za Kiislamu wanasema unaweza kugawa, kuna gawa mali kutokana na kanuni za kidini, lakini kuna ile 1/3 unaweza kugawa unavyotaka. Kwa hiyo unakuta urithi sawa ni muhimu, lakini sasa unakuta saa nyingine mtu ameandika urithi, lakini mtu anakuja anapinga mahakamani kwamba huu urithi sio, haufai kwa kuwa amemweka mtoto ambaye sio halali. Umeona? Kimsingi ukienda mahakamani na hiyo hoja, wala huwezi kuja kuleta kitu mtu akakuelewa. Kwa kuwa yani cha muhimu ni kwamba tukumbuke kwamba hakuna kitu kama mtoto asiye halali.
Kwenye swala la mtoto wa nje, kwa hiyo huwa tunaangalia wapi DNA? Kwa baba akiwa ameshafariki huwa inachukuliwa kwanza ama inakuwaje, ili kuweza kujua kwamba yule mtoto ni halali kweli wa mzee?
Mara nyingi baba si ameacha watoto wengine au ana wategemezi wengine, tuseme kama ni watoto. Sasa mara nyingi huwa wanajaribu kuangalia kama kuna uwiano kati ya huyu mtoto ambao wanamkataa kumkataa kusema ni wa nje, na mara nyingi ndo mbinu pia, ndo mbinu pekee iliyo inayotumika, labda kama wakatae. Maana ukishafanya hivyo 99% tunasema hicho tayari ni ushahidi tosha, wala hauhitaji kitu cha ziada.
La haraka haraka ambalo ulikuwa unaona kabisa kwamba hili pia the XO wanatakiwa kuelewa.
Ukiangalia masuala ya mahusiano na sheria ni vitu vinaingiliana sana, kwa sababu ukishaongelea mahusiano ya watu wawili lazima ingie sheria kulinda haki za mmoja. Sasa kwa mfano tuangalie kwa ujumla, kwa mfano mnataka kwenda kuchukua mkopo benki, mna nyumba yenu ya ndoa, baba akaenda kuchukua mkopo, akichukua bila ridhaa ya mama, ule mkopo hauhesabiki hata kama amechukua mamilioni mangapi. Lazima mama atoe ridhaa kama mke wa ile nyumba. Kama ilikuwa ni nyumba ya tunaita matrimonial property, nyumba ya ndoa, lazima mke atoe kwamba ruhusu mkopo uchukuliwe. Kwa sababu tunakuta kesi nyingi mkopo unachukuliwa, mzee anashindwa kulipa, mke amekaa anapika, anashangaa wanakuja watu wanafunga nyumba, wanasema nyumba inauzwa. Umeona? Kwa hiyo siku hizi sheria imejaribu kuingilia na hiyo pia kwenye mahusiano hayo kwamba lazima mke atoe maamuzi. Kingine pia labda tuseme kwamba kuna masuala ya ndoa za utotoni ambayo pia bado ni janga kwa kiasi fulani.
Sana.
Sheria yetu inasema kwamba miaka 14. Lakini siku hizi mtoto wa miaka 14 ukimwangalia ni mdogo sana.
Sana.
Labda tuseme zamani sijajua kwamba sikuwepo, lakini siku hizi mtoto wa miaka 14 ni binti mdogo sana. Sasa inafika hatua kwamba kesi ilikuwa mahakamani na ikaamuliwa kwamba inabidi irekebishwe sheria kwamba itoke 14 mpaka miaka 18. Lakini bado pia watu bado wanaendelea na masuala vijijini huko. Kwa hiyo nadhani cha msingi ni watu kujua haki zao. Hata masuala yote ya ndoa haya, cha msingi ni watu kujua haki zao, ni watu kuelimishwa na kujua kwamba sawa naishi na fulani lakini haki zangu ni 1 2 3. Au sawa nataka nifanye kitu fulani lakini kumbuka hapa sina haki yoyote. Kwa hiyo mara nyingi unakuta hata hizi kesi zinakuja, mtu anazaa nje ya ndoa, anasema kwamba ndo njia yangu ya kutokea. Kesi nyingi kwa sababu watu hawajui sheria inavyofanya kazi. Anafanya hivyo, anaenda mahakamani, anakuja kwamba nilikuwa nataka mamilioni kadhaa kwa ajili ya matunzo, anaambiwa hapa anaangaliwa ni mtoto peke yake. Kwa hiyo watu wajue tu kwamba sheria zinafanya hivi, na namna hiyo huwezi kuchukia mahusiano afu ukasikizia kwamba sheria inakuonea.
Kweli.
Ni hivyo.
Naomba nikuite tena siku nyingine, nahisi kama bado kuna mengi sana kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kuna sheria nyingi ambazo bado watu hawajazitilia maanani, na nahisi kama kuna upande mmoja au unakuwa unadidimizwa au watu wote wanakuwa hawajui haki zao pale ambapo wanakuwa wanaingia kwenye mahusiano, na kuna mahusiano mengine huwa yanakuwaga hayako kihalali. Sasa kama utaniruhusu pia siku nyingine tena nichukue muda wako kama hautajali.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Hii hapa ilikuwa ni The XO na tuko maeneo ambayo ni tulivu, ambayo umeweza kupata kile ambacho umeweza kupata kutoka kwa Anuari. Mimi naitwa Tira. Tukutane tena wiki ijayo. Siku ni Jumatatu saa 3 kamili usiku.